Nani? Yaani kuna mtu akija hapa hataki hata kufungua macho, anataka kukomaa na Bwana mpaka ahakikishe kwamba anapata majibu ya yale anayokutana nayo. Huyu ni tofauti kabisa. Anajua kwamba sina refa, sina mtu wa kunitetea, sina mtu wa kumsaidia, ninaye mmoja tu, sina mtu wa kuongea na mimi, sina baba anayeweza kunifariji, sina mama anayeweza kuongea na mimi akanileta katika faraja ya kweli. Ni mpaka nipate faraja ya Roho Mtakatifu peke yake, hiyo inatosha kunipa hatua na nguvu ya kwenda mbele. Majaribu yanatufanya kuwa active, kuwa vizuri zaidi. Kama shida hizi Bwana zimekusudia mambo makubwa kudhihirisha utukufu wa nguvu zako kwenye maisha yangu, Baba, unipe nidhamu ya kutulia, nitulie magotini pako. Kama machungu haya na maumivu haya yatakuja kuponya familia yangu, yatakuja kuponya kizazi changu, yatakuja kurejesha watoto wangu, mapenzi yako timizwe.
Ni matumaini yangu makubwa sana kwamba sasa moyo wako uko tayari kusikiliza maneno ya Mungu, na ni shauku yangu tangu muda mrefu sana kwamba siku moja mafundisho haya yanaweza yakamfikia mtu ambaye yuko mbali. Kwa gharama kubwa, Mungu amekuwa akiandaa mambo haya. Kimsingi hatuwezi kulipa kwa kununua au kwa kulipia chochote kwa kile ambacho Mungu amekuwa akikitengeneza tangu muda mrefu. Na wakati huu niseme kwamba andaa moyo wako vizuri. Mungu ana jambo muhimu sana la kufanya katika maisha yako kupitia maneno haya. Inawezekana yakaonekana kama vile ni maneno matupu, lakini unapotoa nafasi kwa moyo ulio mkunjufu, ukiwa na ufahamu ambao uko tayari kujifunza, Mungu yuko tayari kutumia moyo wako, akili yako, roho yako kufanya mambo makubwa katika dunia hii. Na bila shaka macho yako yatashangazwa sana kwa kile ambacho Mungu anakwenda kufanya kupitia kufungua moyo wako na kusema kwamba Bwana, niko tayari, sema nami, ninasikia. Simo Ndamo anayekwenda kuzungumza nawe, ukifungua moyo wako kumwambia Roho Mtakatifu, niko hapa, kwa mafunuo yake ya pekee sana anaweza kukuleta kwenye vilindi vyenye utajiri usiokuwa na kipimo, na yanaweza kukufikisha mbali na kukuleta katika uhalisia wa nguvu zake. Nikutakia wakati mwema, uwe na wakati mzuri wa mafundisho haya. Ninaamini yatakuwa baraka kubwa katika maisha yako. God bless you. See you next time.
Nitakuwa na somo lingine nitafundisha kwa ufupi sana asubuhi ya leo. Muhimu sana, muhimu sana, jambo muhimu sana, na Mungu akusaidie sana uweze kuwa makini, usipitwe hata na moja. Muhimu sana na ni makini sana. Somo hili ni muhimu sana, ni makini sana. Binafsi nimekuwa na muda mrefu sana wa kufanya utafiti na kutafakari kwa kina zaidi na kumwomba Mungu, kumsihi Mungu zaidi juu ya uelewa na nguvu katika somo hili. Somo hili nimelipa kichwa kinasema pale Mungu anapoonekana kuto kufanya kitu. Yes. Pale Mungu anapoonekana kuto kufanya kitu. Pale Mungu anapoonekana kukaa kimya. Pale Mungu anapoonekana kuto kufanya kitu, kana kwamba hakuna kitu chochote kinachoenda. When God seems to do nothing. Pale ambapo Mungu anaonekana kuto kufanya kitu. Katika kitabu cha Isaya sura ya 55 pale mstari miwili inatutosha sana asubuhi ya leo. Isaya 55 kuanzia mstari wa 8, Biblia inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Na watu wote tuseme amen. Neno hili limekuja kwa wakati maalum sana na liko kwa ajili ya kutukumbusha jambo moja muhimu sana: kumtumaini Mungu na kumuelewa Mungu hata kama mazingira hayaruhusu wala hayatufanyi kumuelewa Mungu. Tunahitaji kumuelewa Mungu hata kama mambo hayaendi, tunahitaji kumuelewa Mungu kwa sababu mawazo yetu sio mawazo ya Mungu. Mawazo ya Mungu yako juu sana, kama vile mbingu zilivyo mbali sana na nchi, basi ndivyo ilivyo mawazo ya Mungu. Kiingereza kinasema my thoughts are not your thoughts. Fikra za Mungu sio fikra za mwanadamu. Ufahamu wa kimungu sio ufahamu wa kibinadamu. Mawazo ya Mungu sio mawazo ya wanadamu. Vile anavyoona Mungu sivyo anavyoona mwanadamu. Mtazamo wa Mungu sio mtazamo wa mwanadamu. Anasema mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Anazungumza uhalisia wa maisha yetu jinsi yalivyo, na kwa sababu tumevaa mwili, sisi tunaona kwa kioo, kupitia kioo, kwa jinsi ya fumbo. Paulo anasema hivyo kwa sababu hatujafunuliwa ukamilifu wa vile jinsi Mungu alivyo. Na ndio maana utakuta katika Biblia kuna maeneo mengi sana ambayo Mungu amenyamaza kimya, hayafafanuliwi wala hayawezi kufafanulika kwamba hapa kinini kilikuwa kinaendelea, ni nini kilikuwa kinaendelea hapa, ni nini kilisemwa hapa. Katika Biblia Yesu alipofikisha miaka 12 hatujui nini kilikuwa kinaendelea pale katikati mpaka amekuja kuwa na miaka 30, anatokezea katikati ya umati wa watu, anaanza kufanya huduma. Hatujui miaka 18 alikuwa wapi, alikuwa anafanya nini, nini kilikuwa kinaendelea katika miaka hiyo ya ukimya, ambapo inaonekana kama vile Mungu ametelekeza, inaonekana kama vile Mungu amesusa, hakuna kinachoendelea. Ndio nazungumza asubuhi ya leo, wakati ambapo Mungu anaonekana kukaa kimya, anaonekana hakuna chochote anachokifanya. Kutoka vitabu vya Agano la Kale mpaka kuingia Agano Jipya, katikati hapa pana takribani ya miaka 450 ambayo ilikuwa kimya. Hakuna mtumishi wa Mungu yoyote, hakuna nabii wala hakuna mtu yoyote ambaye anafanya kitu cha kimungu. Mungu naye pia amekaa kimya. Tunasoma vizuri, nafikiri sio muda mrefu baada ya Christmas tutakuwa tukielekea Pasaka. Pasaka pale katikati, Ijumaa, wakati Yesu anakata roho, anakabidhi roho yake kwa Mungu, Jumamosi iko kimya. Wakati wa ukimya kuna kuaga na nini kinachoendelea? Wakati mwingine watumishi wa Mungu ndio, na sisi pia tuko hapa, inawezekana kabisa na nina uhakika zaidi ya 100% kila mtu amewahi kukutana na wakati ambao wanafikiri mwenyewe. Wakati mwingine unawaka, unawaza, unaamka usiku unawaza kwamba hivi je, nitafanyaje? Kuna wakati jasho linakutoka wakati unafikiri tu namna gani unaweza ukatoka ukajikwamua katika mazingira unayokutana nayo. Kuna wakati Mungu anakuleta kwenye jangwa, anakuleta kwenye ukiwa, hakuna kitu kinachoenda. Unajaribu kufanya hiki, mambo hayaendi, unajaribu kufanya hiki, mambo hayaendi. Wakati wa ukimya tunafanya nini wakati wa ukimya? Mtu mmoja aseme amen. Wakati wa ukimya. Nilikuwa najiuliza sana wakati mwingine kwamba hata sisi watumishi wa Mungu, wakati mwingine Mungu anakupa wepesi, anakupa upako na uwezo wa kuweka mkono wako juu ya mgonjwa naye akapata afya kwa haraka sana. Alafu pia wakati huo huo Mungu anaweza karuhusu wewe mwenyewe mtumishi wa Mungu ulikuwa unaombea watu wapone, wewe mwenyewe ukakohoi, umepigwa vilivyo. Alafu najaribu kumsii Mungu kwamba Mungu, inakuwaje unaweza kunitumia kuwaponya wengine alafu mimi inashindikana? Kwa nini? Kuna tatizo gani? Alafu wakati mwingine watu tunadhani kwamba huenda basi kuna kitu hakiko sawa sawa. Kuna wakati watu wanahisi kwamba pengine mabaya yanapokukuta ni kwa sababu umemwacha Mungu, lakini kumbe Mungu amekuacha vile, ana makusudi yake maalum, ana jambo lake ambalo wewe kwa akili yako huwezi kujua kwa wakati huo. Ni jambo muhimu sana.
Ni jambo muhimu sana. Nilikuwa nafikiri kwamba kama tunaweza tukawa na upako huu wa kufanya miujiza na kufanya mambo makubwa hapa duniani, kwa nini huu upako tu usiseme katika jina la Yesu pesa zije, alafu kajikuta tayari kwa sekunde 2-3 umeshakuwa tajiri? Kwa nini mambo inakuwa Mungu anaruhusu mchakato? Kwa nini Mungu anaruhusu mchakato? Wakati Samueli Mungu anamuita, akawa anamuita mara ya kwanza, Samueli anaondoka anaenda kumsikiliza Eli, anasema yes kuhani umeniita. Anasema hapana, sio mimi niliyekuita. Anarudi tena anapumzika, baadaye Mungu anamuita tena, alafu anaenda tena kwa Eli, anasema umeniita, nimekuja nikusikilize. Baadaye anasema hapana, sio mimi nimekuita. Kaenda tena, anasema Bwana umeniita. Anasema hapana, sio mimi. Kwa nini Mungu asimwambie mwenyewe kwamba hapana, ni mimi ninakuita? Kuna mambo Mungu anayaweka hivyo hivyo kwa makusudi yake maalum sana. Wangapi wako tayari kujua mapenzi ya Mungu wakati pale ambapo akili zetu zinadhani kwamba yuko kimya? Ni ukweli kabisa usiopingika. Kuna wakati unaweza ukatumika kuwafariji watu na kuwatia moyo watu, wakati wewe mwenyewe unahitaji kutiwa moyo. Wangapi tumewahi kukutana na watu wanaokuja kuomba msaada kwetu, alafu unamwambia tu, yani moyoni unajisemea kwamba kama angejua hali ninayokutana nayo mimi asingekuja kuniomba msaada, pengine labda yeye ndo angekuja kunisaidia. Kuna wakati mtu anakuja kuleta malalamiko ya ndoa yake, anakuja kuleta malalamiko ya maisha yake na magumu anayopitia, alafu unamwangalia moyoni mwako unasema kama angejua ninayokutana nayo mimi, yeye ana unafuu mkubwa sana, ana wafadhali mkubwa sana, kama angejua. Kuna mtu anaweza akaja akalalamika vitu vingi sana, nalia nimepigwa na kitu kizito, alafu wewe unakuta ukiangalia moyoni kama huyu anavijua vitu vizito, huyu angekuwa anavijua vitu vizito asingesema hivi. Asingesema hivi. Na wakati mwingine unaweza ukahubiri ukawatia moyo watu wengine wakamwona Mungu, alafu wakati wewe mwenyewe peke yako binafsi unakuta muda mrefu huoni sauti ya Mungu, husikii sauti ya Mungu, husikii Mungu anafanya chochote kwenye maisha yako. Tatizo linakuwa liko wapi? Na je, tunafanyaje katika wakati kama huu? Tunawezaje kuishi maisha ya uaminifu na ukamilifu mbele za Mungu pale ambapo tunakuwa hatusikii kitu chochote, wala hatuoni dalili yoyote, hatuoni muujiza wowote ambao Mungu anafanya, hatuoni ishara yoyote? Tunafanya nini katika wakati wa ukimya? Tunafanya nini katika wakati wa ukimya? Ni mambo ya msingi sana. Ni mambo ya msingi sana. Musa kuna miaka 40 aliyokuwa Misri, tunajua taarifa chache sana kuhusu kile kilichokuwa kinaendelea Misri, lakini hatujui kwa kina nini kilichokuwa kinaendelea ili kumwandaa Musa kuwa kiongozi bora baadaye wa kuja kuwatoa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri. Hatujui nini kilichokuwa kinaendelea jangwani kule. Miaka 40 ni ya ukimya. Mungu anakichonga hiki chombo, anakiandaa hiki chombo kwa ajili ya kuja kuongoza taifa baadaye. Ni nini kilichokuwa kinaendelea wakati wa ukimya? Wakati wa ukimya. Mungu atusaidie sana. Nirudi hapa kwenye kichwa kwamba katika mstari wetu mkuu kwamba mawazo ya Mungu sio mawazo yetu, yako juu sana. Na kuna siri moja nilikuwa naizungumza Ijumaa kwamba shetani hawezi kukujaribu jambo ambalo halipo ndani yako, kwa sababu anachofanya ni kuleta sumaku, alafu ili aone ni kitu gani ambacho kinaweza kikanaswa kutoka moyoni mwako. Kwa hiyo unaposikia mtu amedondoka kwenye zinaa, kulikuwa na uzinzi ndani yake. Hawezi tu kudondoka kwa sababu ya kushawishiwa, hapana, manake na yeye pia kulikuwa na asilimia za dhambi hiyo. Mtu hawezi kushawishiwa kuiba kaenda kuiba afu akasema nilishawishiwa, niliswagwa tu. Wewe ni binadamu na kuna kitu, kuna nafasi ya kufanya maamuzi ya kuchagua aidha kupita huku au kupita huku. Kwa hiyo mambo yanakuwa yako hivyo, inatokana na level ya kuitikia kwako. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anaweza karuhusu mambo fulani Au shetani anaweza kapitisha vitu fulani, na baadaye utakaponaswa katika vitu vile, manake kuna kiwango fulani na wewe asilimia fulani nazo. Iwe ni jambo zuri au ni jambo baya. Hata hivi ninavyozungumza hapa, kuna pointi zinazungumzwa hapa, kuna mtu atasema amen, atasema hili neno ni la kwangu. Kuna kitu cha maana sana kiliongelewa pale. Sio kwamba ni kitu kipya, kilikuwemo, ila tu kinachofanyika hapa ni kuchokoza, ni kutibua, halafu ndio kinaamka vizuri zaidi, unakuja unakielewa kwa upana zaidi. Sema amen. Ehe, kwa hiyo Mungu hafanyi jambo jipya, na hata hapa kinachoendelea sio jambo jipya, ila ni kile ambacho tayari Mungu alikiweka ndani yako. Swala linalofanyika ni kama vile unavyochukuliwa mti ili kuweza kuchonga kinyago. Kile kinyago kiko ndani ya mti, lakini ukiwa mti kama hivi hivi bila kazi ya kufanya kuchonga, hatuwezi tukaona kinyago. Amen. Amen. Mawazo ya Mungu yako juu sana. Kwa hiyo mawazo yetu hayawezi kufanana na mawazo ya Mungu. Mahubiri ninayohubiri hapa sio vile jinsi alivyo Mungu. Mungu ni mpana sana, ni mkubwa mno, hafanani na vile tunavyohubiri. Hata ningehubiri mpaka kesho asubuhi, bado Mungu hawezi kufananishwa na urefu wa mahubiri yangu. Mungu hawezi kufananishwa na kina cha uelewa wangu. Mungu yuko juu sana. Hallelujah. Nilikuwa naangalia picha moja siku moja na nikaenda mbali sana kuona kwamba mipango ya Mungu sio sawa sawa na vile ambavyo tunaweza tukaona sisi mipango ya kwetu. Tunaweza tukapanga mipango ya kwetu na baadaye wakati mwingine huenda mipango mingi isitimie, lakini kusudi la Mungu ndilo litakalotimia. Yaani kuna mambo yanakuwaga kama vile yanavurugika hapa, alafu unaanza kusikitika na kulia sababu ya mambo jinsi yanavyovurugika. Kumbe Mungu anakipanga kitu kikae sawa katika nafasi yake. Wakati mwingine unaweza ukaona kwamba kwa nini nakutana na maumivu haya, kwa nini nakutana na 1 2 3. Mungu anakutengeneza uweze kuwa na nguvu ya kuweza kustahimili baadaye na kuwasaidia watu wengine watakaopitia hali kama hiyo. Hallelujah. Hallelujah. Na mara nyingi Mungu anaandaa vitu vikubwa katika upweke. Anapotaka kukutengeneza kuwa mtu mkubwa, lazima akutoe kwenye hali yako ya kujisikia vizuri, akupeleke kwenye jangwa, akupeleke kwenye matatizo, akupeleke kwenye miiba, ikuchonge, ikukomaze, uweze kuwa mtu imara wa kuweza kusimama na kutangaza fadhili za Bwana. Anapotaka kukutumia kwa ukubwa, ni lazima akutoe. Kuna kipindi atakutoa katikati ya watu, kuna kipindi atakutoa kwenye yale mambo ambayo yalikuwa yanakufurahisha, kuna kipindi atakutenga mbali na yale ambayo yalikuwa mazuri yanasuza moyo wako, ili akutengenezee moyo uliothabiti, kwa sababu Bwana anaijaribu mioyo. Tunajaribu fedha kwa moto, tunajaribu dhahabu kwa moto. Itakapokuwa imepita katikati ya moto, inakuwa inang'aa sana na thamani yake inaongezeka sana. Ndivyo ilivyo kwa Mungu pia, anapima nini? Anapima mioyo. Ni lazima uchekeche moyo wako. Atakukutanisha na maneno mengi yasiyofaa, atakukutanisha na maneno mengi na mawazo mengi ya watu, wanakusema hivi, wanakuongelea hivi, wanakutukana hivi, alafu baada ya hapo unaibuka kuwa mshindi. Ukiweza, ukishinda, Bwana anakupa taji, anakuvika vazi la heshima, vazi la ushindi, kwamba karibu mwanangu mpendwa. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Unafanya nini wakati watu wanaonekana kama vile hawakuelewi? Inaonekana kama vile hakuna kitu kinachoenda vizuri. Inaonekana hakuna anayekuthamini, hakuna anayekujali. Inaonekana kama vile hakuna kitu kinachosomeka, kinachoshikika kikaenda. Mungu anakuandaa kwa ajili ya uwajibikaji mkubwa baadaye. Sema amen. Wakati wa jangwa na ukimya, mambo mengi Mungu anayafanya kwa siri ambayo akili zetu haziwezi kujua mapenzi ya Mungu kwa hakika kwa wakati huo. Jambo la kwanza Mungu ambalo huwa analifanya katika wakati unaokuwa jangwani, jambo la kwanza ni kuitengeneza tabia, ni kuleta uthabiti katika moyo wako. Anataka kutengenezee tabia, aunyooshe mwenendo wako, anaunyoshea jangwani. Musa ili aweze kuwa mnyenyekevu na kutoa Utambulisho au asili ya Kimisri, ilibidi aende jangwani. Miaka 40 amekaa kule kwa mkwewe Yethro, anajifunza shule ya Mungu. Amekaa Misri, amepata elimu ya Misri, ilikuwa haitoshi. Mungu kuna wakati mambo mengi ambayo ulikuwa unajipanga nayo atayabatilisha, alafu anakuja kuleta ya kwake, kwa sababu ya kwake ndiyo yanayohitajika ili kuweza kufanikisha kazi ambayo amekuitia. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Bwana anakwenda kukuandalia, kukutengenezea tabia. Ninapozungumza tabia ni kama vile tunapozungumza namba au herufi, kwamba inakuwa moja, ikiandikwa chini ni moja, ikiwa Marekani ni moja, yani popote pale ilipo ni moja. Ndiyo inayoitwa tabia. Mungu anatengeneza tabia. Kabla ya kukupa upako mkubwa, atakupa tabia kubwa ili iweze kutunza na kubeba upako mkubwa. Upako bila tabia, upako bila maadili, upako bila utakatifu ni bure, hauwezi kufaidia chochote, ni matakataka. Na ndio maana kitu cha muhimu zaidi ni kutengeneza tabia na sio kutengeneza namna ya kuwashawishi watu, kuwaimpress, kuwafurahisha watu. Uimbaji wetu kama utakuwa kipaumbele ni kumpendeza Mungu na kuishi maisha matakatifu, tutakuwa na ufanisi mkubwa sana katika kumtumikia Mungu. Kama mahubiri yangu mimi yanakinzana na matendo yangu, kitakachokuwa kinaonekana kwa watu hapa ni tabia zangu. Kama nina tabia tofauti na ninachokihubiri, tabia ndizo zinazoonekana kwa watu. Sidanganyike na zile ni za watu, lakini Bwana anajua mioyo na ule moyo wako. Kama kuna mambo hayako sawa sawa, Bwana Mungu akupe neema ya kutengeneza na kukaa sawa sawa, ili kile unachokisema kiwe kinaendana na tabia yako. Ili kufika mahali pa kuwa na hamasa na ushawishi kwa wengine, ni lazima kwanza tabia iwe kipaumbele, lazima utakatifu uwe kipaumbele. Mungu atatupa thawabu kubwa kwa sababu ya kumtumikia, lakini get pass, ticket ya kuingia pale mbinguni ni utakatifu. Hiyo iko hivyo hivyo, ni kanuni, haipingiki. Haijalishi tumeteseka kiasi gani kumtumikia Mungu, lakini swala, je, tulipita katika njia ya utakatifu na kumpendeza Bwana kwa haki yote? Amen. Jambo la msingi sana. Jambo la msingi sana. Ndugu yangu mmoja nilipatia kitabu alipokuwa ametoka Italia, alikuja hapa Tanzania, akanipatia kitabu kinazungumza shauku ya kupata nguvu, akazungumza na matunda. Akasema matunda yanapokosekana, tunapokuwa na nguvu kubwa bila matunda haiwezi kusaidia kitu. Akazungumza sentensi moja nilipenda sana katika lugha yake. Yeye ni mtu wa asili ya Ghana. Anasema kwamba sisi kwetu neno tabia hii tunayoita character, kwao wanaita suban. Su inamaanisha nature, asili au tabia ya kitu fulani. Alafu ban inawakilisha ukuta au fence, uzio, wigo. Ikakaa vizuri sana. Tabia ndiyo inayoweka wigo wa kile na baraka zile ambazo Mungu ametuwekea ndani yetu. Sema amen. Ili baraka ya Mungu ipate kukaa ndani yako, ili muujiza wa Mungu upate kukaa ndani yako, ni lazima jambo hili liwe la msingi. Karakta, tabia. Bora muhimu sana. Tabia, utakatifu ni jambo la muhimu sana. Nidhamu ya utakatifu. Huwa ninashangaa sana wakati mwingine ninapoona, nasikiaga stories zingine kwamba yani mtu mpaka anaitwa mchungaji lakini tabia zake ni za hovyo sana. Yani ni mchungaji alafu tabia zake ni za hovyo, hazieleweki, ni nani huyu, anafanya nini hapa. Tumefika kwenye hali kama hiyo. Yani kwamba kuna mwingine mshirika mmoja anieleza mahali fulani alikuwa ni mshirika mgeni. Sasa pale kuna kiongozi wa maombi yuko pale na anabubujika vizuri sana, ananena kwa lugha vizuri sana, na ni kiongozi wa maombi, alafu mke wake ni mjamzito. Kwa hiyo anamwambia huyu mdada ambaye tayari naye ni mke wa mtu, anasema tufanye siri, sababu hata hakuna anayeweza kujua, hakuna anayeweza kuhisi, kwa sababu mke wangu mimi ni mjamzito na wewe ni mke wa mtu. Kwa hiyo tufanye siri. Alafu huyo anayezungumza ni nani? Ni kiongozi wa maombi. Hii hali Hata kama unanena kwa sasa hiyo lugha tutaita kwamba ni Roho Mtakatifu au ni roho gani anayekutumia kunena kwa lugha. Pengine huenda labda ni mazoezi tu ya kukariri ile lugha, kwa sababu ni vitu ambavyo unaweza ukafanyia mazoezi na wewe mwenyewe ukajua. Sasa tunapoteza uhalisia na ile ladha halisi ya nguvu za Mungu kwa sababu ya kukosa nidhamu, ya kukosa tabia iliyonyoka, ya kukosa mwenendo ulionyoka. Ni jambo la msingi sana tuweze kuzingatia hilo. Bwana tusaidie sana. Ufanisi wa kile unachokifanya kwa Mungu ni kutokana na usafi wa moyo ulionao mbele zake. Ni jambo la msingi sana. Na ndio maana kwangu katika maisha yangu mimi, jambo la kwanza kwenye maisha yangu sio kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza yangu sio kuhubiri. Leo hii nilikuwa nimeamka majira ya saa 8. Nikawa ninamtafuta Mungu, ninamtafakari Mungu. Ninamtafuta Mungu sio kwa sababu nitakuja kuhubiri hapa asubuhi, hapana. Ila ninafanya hivyo kwa sababu ndivyo yanavyotakiwa kuwa maisha ya Mkristo yoyote yule wa kawaida. Wakati mwingine ninatoka naenda mahali ninakwenda kupeleka injili na kuhubiri injili na kusaidia watu na kufanya hiki na hiki na kile kwa lengo la kuwa na mchango angalau kidogo wa kusaidia mwili wa Kristo. Ninafanya hivyo sio kwa sababu ni mtumishi, sio kwa sababu nataka kuwa mchungaji, hapana. Huwa nazungumza hilo jambo kwa ni la muhimu sana. Kila mshirika anahitaji kuwa na wajibu wa kufanya, aone nafasi ya kufanya katika nyumba ya Mungu. Nimekuwa nikifanya kwa hivi zaidi ya miaka 12 na sijawa mchungaji na wala sitafuti kuwa mchungaji. Nitafuta kumpendeza Bwana wangu aliyeniita. Ninapoangalia kwamba ni namna gani ameniokoa, amenitenga na uovu, amenitenga na dunia, ninapotazama uzuri wake na baraka zake na fadhili zake na ahadi zake juu ya maisha yangu, baada ya haya ya muda mfupi huu, ninapata kila sababu ya kumtukuza Mungu. Ninapata kila sababu ya kumtukuza Mungu. Siwezi kueleza kwa ufupi. Wakati mwingine hata huwa nakadiria kwamba hata wakisema kwamba niende nikashuhudie, kwamba pate nafasi ya kushuhudia, nishuhudie, kwa sababu naangalia kwamba muda uliopo unaweza ukatosha huku kushuhudia mambo ambayo Mungu anaweza kufanya kwenye maisha yangu. Ninachomuona Mungu, ninamuona Mungu, sijui nikwambiaje, kila mmoja na namna yake ya kumshukuru Mungu na kumuona Mungu kwenye maisha yake, lakini kwa namna kumuona Mungu, yani ni zaidi hata ya vile yule aliyesema kwamba kama vile utafikiri nimempa rushwa Mungu, utafikiri kama vile ndio katoto ka mwisho ka Mungu, jinsi unavyopendelewa na kufadhiliwa na Mungu. Yani unafika mahali Mungu kama tu umempata Mungu, kwa sababu hili ni jambo ambalo liko tofauti kidogo, inategemeana na wewe jinsi unavyomuelewa Mungu. Mwingine Mungu ni kama vile amemchukua amemweka mfukoni. Mwingine Mungu ni kama vile bahari, amezama, ameingia ndani anaogelea, yani hana hata dalili ya kutoka kwamba siku atakuja kutoka kwa mkavu. Yani ni mtu ambaye amezama katika pendo la Mungu, amezama kwa maisha ya Mungu, na anajua hii ni kipaumbele changu cha maisha. Kipaumbele chetu kiwe ni kumtafuta Mungu. Jambo la pili, kwa nini Mungu anakuleta kwenye magumu, kwenye wakati mgumu? Jambo la pili ni kwa lengo la kutengeneza uhusiano, ushirika wa karibu zaidi na Mungu. Na ndio maana anaweza akakuletea ugonjwa. Kuna watu wengi sana huwa wanakutana mambo magumu, sio kwa sababu shetani analeta hila kwenye maisha yako, hapana, lakini kwa sababu Mungu anataka akusaidie, kwa sababu anajua hivi dalili za kumuomba Mungu hazipo. Kwa hiyo inabidi akupige na ugonjwa, ugonjwa ule ukulete na nani? Narudia tena, kuna wakati tutaishi na wachawi, Mungu atatuletea tuishi na wachawi kwa sababu hivi hivi hatuwezi tukawa karibu zaidi na Mungu. Inabidi tuletee wachawi wa kutushtua shtua kidogo. Tunaposhtuliwa tunakimbilia kwa nani? Kuna wakati inabidi Mungu akuletee watu wa kukuletea maneno ya hovyo hovyo. Ukisikia kule na kule, baba Mungu, haleluya, anaona hapa sasa angalau ninaweza nikapata ibada inayostahili. Anakuta kwa namna ile unamwabudu Mungu kwa dhati, unasema yes, hiki ndicho Mungu anachokuwa anakitafuta. Kwa sababu lengo kwa Mungu. Mungu anataka wewe umfanyie ibada Mungu. Anataka kinywa chako wakati wote kiwa kinamsema yeye, kinasema matendo yake, kinasema habari zake, kinasema utisho wake, kinasema nguvu zake, kinasema baraka zake, kinasema, kinatangaza nguvu za Bwana. Sasa kiona kinywa kimekosa maombi, kimekosa kumsema sema Mungu, inabidi watokee watu wengine wa kukusema sema ili wakushtue. Alafu unakuta siku hiyo umekasirika, moyo wako umegubikwa kweli kweli. Unafika hapo unachukua funguo wewe mwenyewe unaingia ndani ya maombi, wala hata bila kutangaziwa maombi na mzee wa kanisa, unaingia kwenye maombi mwenyewe. Na ukianza kububujika hapa mpaka tunakukuta saa ya ibada upo hapo, unahisi kama vile tunakupotezea muda, kwa sababu kuna kitu kimechokoza kitu pale. Unafanya ibada mpaka moyo wako unajisikia hapa nilikuwa mbele za Bwana. Na ndicho Mungu ambacho huwa anakuwa anakitafuta. Magumu anayoyaleta Mungu hayajamaanisha kukuharibu, hayajamaanisha hata siku moja kukuharibu wala kukuangamiza. Anayaleta magumu kwa sababu maalum. Anayaleta magumu kwa sababu maalum. Yusufu asinge kwamba ile njia ilikuwa sahihi sana ya yeye kuibuka ikulu. Tunaweza tukafikiri kwamba labda ukizaliwa na mfalme, ukizaliwa na Farao ndio unaweza. Njia zilikuwa za kawaida kabisa, kama vile tunavyofikiri kwamba yani ni kutuma sana, ni kututa sana, ni mpaka uende pale ufanye hivi ufanye hivi ufanye hivi ndio utaingia pale. Mungu anazo njia nyingi sana kufikisha kule alikuahidia kwamba utafika, maadamu tu tukiwa tayari kutumika kwa mapenzi yake, kwamba Baba nifanye vyovyote vile utakavyo. Yeye ana njia nyingi sana ziwezi kuhesabika. Mawazo yake yako juu sana kuliko mawazo yetu, wala njia zake ziko juu sana kuliko njia zetu. Njia zake hazichunguziki. Wakati mwingine anaweza akashtua katoto, unakuta katoto kanasumbua kweli kweli. Kale katoto kanatumiwa na Mungu kukuleta wewe karibu na Mungu. Tahangaika kule, lakini anapoona kwamba umekaa hivi, amekupa amani, unakuta uko vizuri, hata uwazi chochote, unakuta oho, okay. Okay. Mara nyingi kanisa linaonekana lina nguvu sana pale ambapo Mungu anakuwa na crash. Na Mungu anapo crash haimaanishi kwamba anakuangamiza, anakutengeneza uwe chombo kinachoweza kufaa zaidi kwa ajili ya kazi njema. Sema amen. Sema amen. Mti, tunapokata mti haimaanishi kwamba imekwisha. Hapana, tunabadilisha thamani. Maana yake tunataka kutengeneza furniture, tunataka kutengeneza kitanda chenye thamani zaidi. Maana yake tunatoa porini kitu hiki kinakuja kinakaa ndani, ni thamani, ni furniture ya thamani. Tunabadilisha thamani. Hakuna kinachopotea hapa duniani. Tunabadilisha nini? Tunabadilisha thamani, tunakibadilisha mazingira. Ijumaa nilikuwa nazungumza kwamba Mungu yeye ni mfinyanzi na sisi ni udongo. Ni sharti kwamba tuwe tayari kwamba Bwana anaweza akatufanya vile vyovyote vile atakavyo. Shida yetu ni kwamba sisi ni tofauti na viungu. Viungu mfinyanzi anapovibongonyoa anaona hapa sijafanya vizuri, anabongonyoa, anataka kutengeneza kizuri zaidi. Chungu hakihisi, hakisikii chochote. Ila sisi binadamu, kwa sababu Mungu anatutengeneza, anakata hiki, unakuta hey! Akikata unakuta hey! Kwa hiyo sisi tunaumia. Tofauti yetu na viungu ni kwamba sisi tunaumia, tuna hisia, tuko sensitive kweli kweli. Unakuta umesemwa kidogo pale, moyo umeshajaa, yani unatamani ufanye jambo, unatamani uonyeshe kwamba msinichukulie poa, msinichukulie nimeokoka hivi mkafikiri nipo nipo. Ile jambo unakuta baadaye Roho wa Mungu na wewe taratibu kwamba unaonaje ungeingia mbele za Bwana. Pamoja na kwamba umeumizwa, alafu unakuta ukikaa mbele za Bwana ukamwabudu Baba, ukamwaga moyo wako vizuri. Ndio maana nasema hivi kwamba nimekuja kuhubiri Injili, nimekuja kuhubiri habari njema kwa maskini, nimekuja kutangaza baraka, kuinuliwa kwao waliosetwa, niweze kuwainua waliosetwa, walio chini. Unajua namna ambavyo maskini anampenda Mungu Ni tofauti sana na tajiri ambavyo anaweza akaonyesha anampenda Mungu. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Yaani aliyepigwa na mambo mazito huko anapokuja hapa ibadani hawezi kufanana na mtu ambaye amekuja ameshiba, amekuja na usingizi, yani amekuja na mambo, yani hana jambo lolote linalomkereketa ndani ya moyo wake. Hatufanani. Yaani kuna mtu akija hapa hataki hata kufungua macho, anataka kukomaa na Bwana mpaka ahakikishe kwamba anapata majibu ya yale anayokutana nayo. Huyu ni tofauti kabisa. Anajua kwamba sina refa, sina mtu wa kunitetea, sina mtu wa kumsaidia, ninaye mmoja tu, sina mtu wa kuongea na mimi, sina baba anayeweza kunifariji, sina mama anayeweza kuongea na mimi akanileta katika faraja ya kweli. Ni mpaka nipate faraja ya Roho Mtakatifu peke yake, hiyo inatosha kunipa hatua na nguvu ya kwenda mbele. Majaribu yanatufanya kuwa active, kuwa vizuri zaidi. Mara nyingi nimeona nyingi ambazo zinakutana na misukosuko ya hapa na pale ndizo ambazo zinakuwaga ziko vizuri sana hata katika kiwango cha kiroho pia. Na Mungu akishaona kwamba hawa watu nikiwaletea amani na kucheka na furaha ya kudumu muda mrefu, watapoteza hali yao na kujisahau kabisa kwamba hawa ni watu walioumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Kazi yao ni kuleta utukufu kwa chochote kile wanachokifanya. Anaona basi bora endelee vile vile. Yote hii Mungu atakutoa kwenye kipindi cha mahangaiko na mateso pale tu utakapoelewa kwamba Mungu atabaki kuwa Mungu, haijalishi amekupatia mkate au hajakupatia mkate. Utasimama na kusema kwamba mimi nitaishi kwa neno la Bwana. Sema amen. Utakapofikia ufahamu huo, shule yako inakuwa imeisha, umeisha graduate, unaingia katika nafasi ambayo Bwana alikuwa amekuandalia toka muda mrefu. Shida ni usumbufu tulionao katikati ya shule hapa. Hallelujah. Hapa katikati sasa ni wakati wa shule, mtu kakimbia. Ni wakati wa shule, kadoji katoroka, hayupo ibadani. Wakati ibadani ndio mahali pekee ambapo anaweza kupata maelekezo sahihi na maongozi juu ya yale ambayo anakutana nayo kule. Anakutana na mitihani, anakimbia. Unapokimbia mitihani huwezi kuja kugraduate, huwezi kuja kuhitimu kwa sababu nakimbia nini? Mitihani. Nimefundisha sana hili swala na ninarudia tena kwamba usikimbie matatizo, usikimbie jangwa. Mungu anakuweka jangwani liko kusudi. Mwambie Baba, asante kwa wakati huu, asante kwa hili jangwa. Ninajua kuna mengi ambayo umeandaa hapo baadaye kwa ajili ya hili jangwa. Ninakushukuru kwa hili jangwa. Kama ungejua kila ambacho Mungu amekuandalia baada ya jangwa, ungemshukuru Mungu. Narudia tena. Narudia tena mpaka iingie kabisa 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 ndani yako kwamba adui angejua nini anakifanya anapokuletea magumu, angeacha. Kwa sababu yale magumu ndio yanakufanya kuwa mtu bora zaidi. Walipoitesa kanisa la Bwana, kanisa la kwanza, ndio injili imefika ulimwenguni kote kwa sababu ya magumu. Walikuwa wanahubiri huku watu wanachinjwa, watu wanapigwa, wanasambaratika, wanakimbia na kwenda kule. Ndivyo hivyo injili ilivyokuwa inafanya nini? Inasambaa. Kwa hiyo mpango wa Mungu ulikuwa mzuri kabisa. Mpango wa Mungu ulikuwa mzuri kabisa. Namba 3, jangwa linakuandaa kwa ajili ya wajibu mkubwa baadaye. Kwa ajili ya uwajibikaji mkubwa baadaye. Jangwa linakuandaa kwa ajili ya uwajibikaji mkubwa baadaye. Unapokuwa na kipindi kirefu jangwani, ujue Mungu anaandaa jambo kubwa baadaye. Na ndio maana siku zote huwa nazungumza kwa vijana wenzangu kwamba jambo linalopatikana haraka haraka usije hata siku moja kaliamini. Umepata mchumba jana, ndoa tufunge leo. Hamna issue hapo.
Unaweza ukafunga harusi kwa dakika 30, lakini itachukua miaka na miaka kupata ndoa iliyo kamilifu. Kwa hiyo masuala huwa hayahitaji ukurupukaji. Mafanikio siku zote yanahitaji process, yanahitaji mchakato. Na ili Mungu aweze kukufanikisha vizuri, alikwisha kukuandalia baraka zako, isipokuwa sasa anakuacha ukomae kwanza, ndipo aweze kukabidhi urithi aliyokuwa amekuandalia tangu kabla ya misingi ya dunia kuwepo. Sema amen. Jambo kubwa sana. Kwa hiyo baraka zako na maisha yako ambayo Mungu alikuwa ameyakusudia yapo tayari. Ni swala la kuulainisha moyo wako na kumuelewa Mungu kwamba Mungu, nimekuelewa. Niwe na hela nisiwe nazo, nitakuabudu. Niwe na hela nisiwe nazo, nitakuabudu wewe. Nitabaki kuwa mwaminifu. Nitabaki kuwa mwaminifu mbele zako. Ukishafikia hapo ukaona kwamba Mungu ana thamani zaidi kuliko chochote kile cha maisha haya, ndipo Mungu anapokuleta kwenye nafasi yenyewe. Sulemani hakuona kwamba pesa zilikuwa na umuhimu kwa wakati ule, akasema Bwana unisaidie nipate hekima ya kuingia na kutoka mbele ya watu hawa. Lilikuwa ni jambo la msingi sana. Asiyeomba hela ndiye anayepewaga hela nyingi ambazo atakuacha, hawezi kuzimaliza, hawezi kuzitumia zote. Ambaye huwa haombi hela. Narudia tena, niliwahi kusema kwamba mchumba mzuri haombi. Ongeza sauti, mchumba mzuri haombi. Narudia tena, mchumba mzuri haombi, kwa sababu shina la mabaya yote ni kupenda nini? Ukipenda fedha utazitumikia fedha na shetani atakutumikia. Nirudie tena hapo, ukizipenda fedha ukazitumikia fedha, shetani atakutumia vyovyote vile atakavyo. Lakini ukamtumikia Mungu na kumheshimu Mungu kama namba moja kwenye maisha yako, fedha zitakutafuta zikutumikie. Sasa tuko kwenye process, kila mmoja, sijui wewe uko darasa la ngapi, sijui uko darasa la ngapi, kila mmoja yuko na darasa lake hapa. Na Mungu ni wa ajabu sana, anapoleta neno moja linaweza likagusa wa darasa la pili, likagusa wa form 4, likagusa wa chuo kikuu, likagusa kila level ya mtu aliyemo katika nyumba ya ibada. Na wengine tuko hapa hapa, Mungu anatuvumilia hivyo hivyo. Wengine tuko darasa la pili kiroho, wengine wako darasa la kwanza, wengine ndio wako vidudu bado. Usiangalie sura za huku nje zinaweza zikawa zimekomaa sana, lakini tuko vidudu bado, tunapaparika paparika na mambo tuelewi kilichotuleta hapa. Ukienda shule ya msingi utakuta cheza sana, makelele mengi, anakuwa darasa la ngapi? Lakini ukikutana na darasa la saba hawana muda, wamefika saa 12 wako ndani wametulia, utafikiri hamna mtu. Inatufundisha nini? Kupaparika na mambo mengi kunaonyesha pia kiwango tulicho nacho roho. Mara hili, mara kile, mara kile, mara kile, zile kelele, mambo mengi, kutokutulia kunaonyesha ni kiwango gani tuko nacho roho. Utulivu unaonyesha ukomavu kwamba uko wapi. Utulivu ni wa muhimu sana. Utulivu ndio utakao kusaidia kujenga nidhamu wakati wa jangwa. Unapotoka jangwani umekuwa na utulivu wa hali ya juu. Ukitokeza katikati ya watu huwezi kubabaishwa na watu, huwezi kubabaishwa na maneno ya watu. Watasema, waseme, wasiseme, wewe safari yako imenyoka na iko pale pale. Mafanikio yako hayaathiriwi na maneno ya watu, hayaathiriwi na mitazamo ya watu. Nilizungumza juzi kwamba hata anayekusema na anayeonekana kama vile anapambana na wewe, mara nyingi huwa anakuwa sio size yako, yuko chini, anataka kukuvuta uende wapi? Uende chini. Ndiyo tafsiri yake. Usishughulike na mtu ambaye anakufanyia vita. Anasema vita ni juu yangu, mimi nitalipiza kisasi. Anayepigana na wewe sio size yako, kuna kitu amekiona, anataka afanye nini? Akivutie chini.
Usikubali wewe uko juu ya wazi yaliyo juu. Angalia yaliyo juu, shikilia yaliyo juu. Sema amen. Sema nitaangalia yaliyo juu, sitafuata yaliyo chini. Kwa sababu wewe ni mtu mwingine. Mungu amekuumba, amekomboa akili yako, amekomboa uwezo wako wa kufikiri, amekomboa ufahamu wako. Wewe unawaza yaliyo juu, hautishwi na vilivyo chini. Unawaza yaliyo juu, unaangalia yaliyo juu. Aliye juu anaona pakubwa, anaona kwa upana na kwa ufanisi mkubwa zaidi kuliko aliyeko chini. Maono yako ni kama maono ya tai, sio maono ya kuku anayeangalia hapa hapa. Hallelujah. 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 Namalizia sentensi hizi mbili za mwisho, ni za muhimu sana. Ukimya unapokuwa mwingi, ujue kusudi lililowekwa mbele yako ni kubwa zaidi. Ukimya unapokuwa mwingi, oh Jesus. Ukimya unapokuwa mwingi, ujue mbele yako kuna kusudi lenye thamani kubwa. Ukimya unapokuwa mwingi, ukimya unapokuwa mwingi, ujue mbele yako kuna thamani, kuna kusudi kubwa lenye thamani. Kusudi lenye thamani kubwa mbele yako. Kusudi lenye thamani kubwa mbele yako. Kusudi lenye thamani kubwa mbele yako. Ni jambo la muhimu sana. Kuna mtu mmoja anaitwa Usain Bolt, aliwahi kuwa mwanariadha bora duniani. Aliwahi kusema siku moja, akasema, nimefanya mazoezi miaka 4 ili niweze kukimbia sekunde 9, na akawa mshindi, akawa mwanariadha bora duniani. Amefanya mazoezi miaka 4 ili aweze kufanya riadha, kukimbia kwa sekunde ngapi? Leo hii kila mahali unapokwenda, Nelson Mandela anajulikana sana na kuheshimika sana kama kiongozi bora wa Afrika kule South Africa, kwa sababu alikaa jela miaka 27 akipigania haki na usawa katika nchi yake. Sasa miaka mingi, majaribio ya muda mrefu, Mungu anapokuwa anakupitisha kwenye jambo fulani, unaona kama vile njia someki, nitatoboa lini? Nitafika lini? Usiwaze muda, kwa sababu Mungu anaweza akayarejesha yote haya, akayaratibu upya, yakabadilika yote kwa siku moja. Kwa muda mchache Bwana anaweza akakuishia maradufu ya vile ulivyopoteza. Ni kweli safari ya wokovu inahitaji kupoteza, inahusisha kupoteza baadhi ya mambo, lakini tunapoteza kwa lengo la kupanda. Na unapopanda, mkulima anapopanda mbegu anaona tayari kwamba hapa nitakuwa na kiasi gani. Huwa anakuwa na makadirio tayari ya mavuno wakati anafanya nini? Anapanda mbegu. Ndivyo vivyo ilivyo, unapoteza mambo fulani, ujue kabisa kwamba hili nalolipoteza nitakuja kuvuna mambo gani baadaye. Mungu ni mwaminifu, yeye huwapa thawabu wale wote wamtafutao. Maumivu makubwa katikati ya mchakato, maumivu makubwa unayokutana nayo jangwani ndiyo yanayotengeneza nguvu kubwa kwenye safari yako. Ni kanuni ya kimungu, mambo yoyote mazuri huwa yanazaliwa kwa maumivu. Furaha ya mama aliyejifungua amepata mtoto, shughuli ya nyuma yake hapa ni ya damu, ni ya maumivu, ni ya machungu. Maumivu kali sana, lakini furaha yake ni kubwa mno. Huwezi kuwa na furaha kubwa pasipokuwa na maumivu makubwa.
Ili Mungu aweze kukutumia kwenda mbali sana, ni lazima tenki lako lijae mafuta kiasi cha kutosha. Unaweka lita 2 unataka kwenda Dar es Salaam. Unaweka lita 2 unataka kwenda wapi? Haleluya. Mtikise jirani yako mwambie tenki lako linasoma lita ngapi? Tenki lako linasoma lita ngapi? Huu ni wakati wa kumwambia Mungu, usiniruhusu nianze safari ya mbali wakati kiwango cha mafuta yangu hakitoshi. Nisikilize kwa makini. Usiruhusu Mungu akuanzishie safari ya mbali. Mwambie Mungu kabisa kwamba usiniruhusu nianze safari ya mbali kama unaona kabisa kiwango changu cha mafuta hakifanyi nini? Kitoshi. Ni hatari sana. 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 Luka 14 mstari wa 28 anamaliza hapo. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia, ashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Luka sura ya 14 mstari wa 28 mpaka 30 pale. Ni nani kwenu nitaka kujenga nyumba asiyeketi chini kwanza angalie ahesabu gharama kwamba je, ninaweza kumaliza? Anazungumza mbinu na mikakati ya kukusaidia kumaliza vema. Kama tunataka kumaliza vema, Reinhard Bonnke ambaye amefariki sio muda mrefu, ameenda kupumzika na Baba, na haina maswali kwamba ameenda kupumzikia wapi. Tuna uhakika ameenda kupumzika na Baba kwa sababu ya tabia zake alizokuwa nazo wakati akiwa mtumishi wa Mungu. Na alipokuwa kijana mdogo sana alimuomba Mungu hivi kwamba Mungu nisaidie kulichukulia kwa uzito jambo ambalo litakuwa lina maana kubwa kule wakati nakaribia kumaliza safari. Hakukuwahi kusikika skendo yoyote ya Reinhard Bonnke. Hakukuwahi kusikika maneno yoyote ya uzushi. Alikuwa amemaanisha kwa Bwana, amejitoa kikamilifu kwa Bwana kuishi maisha matakatifu yaliyobeba upako mkubwa uliokuwako ndani yake, ambapo huduma yake mpaka leo hii inaendelea kuhubiri Injili na kuokoa mamia na maelfu ya watu mpaka kesho. Ni kwa sababu ya mtu mmoja aliyekuwa na hesabu za msingi. Ingekuwa ni mimi, ningemwambia Mungu, kama unataka kunifikisha Dar es Salaam, alafu unaona kabisa tenki langu halitoshi, lina lita 2, Mungu ninaomba usiniruhusu nianze safari kabla ya kujaza tenki langu. Mungu hawezi kukutrust kwenda mbali, kukuamini na mambo makubwa wakati hauna nguvu kubwa ya kuhimili changamoto na majaribu yatakayokuwepo hapa katikati. Ndio maana usishangae, unaweza ndugu yako mwenye hela nyingi sana, mwenye mafanikio makubwa sana, lakini hawezi tu kufikiria kukugawa kwamba na wewe Tunafikiria sana kwamba yani na ndugu yangu lakini hata hajawahi kunifikiria, hata hajawahi kunipa chochote, yani hata nikienda kwake nakuta nani, kila anachokupatia ndio anaona akili yako wewe inaweza kamanage kila anachokupatia. Na Mungu anavyotupatia ndivyo hivyo hivyo, anaangalia kiwango chetu cha ufahamu, anaona hii akili hii inatosha 200. Hii akili hii nikiipa gari sasa hivi, Hii akili nikiipa mke saizi, Hii akili nikimpa mume saizi, Na utakapolazimisha unaangukia pabaya. Ukilazimisha unaangukia pabaya. Lakini Mungu siku zote ana mipango mizuri. Shida tunatoroka toroka shule, hatui makini darasani, hatui makini kujifunza, hatui makini kufuatilia ile shauku na upendo wetu wa dhati kwa Mungu. Nampenda Mungu, anampenda Bwana. Yaani imenyooka iko hivyo, anampenda Bwana, maisha yake yote amenyooka hivyo, anampenda Bwana. Ni muhimu sana. Ndio inayoweza kuleta ustahimilivu mbele yako kule mbele. Haleluya. Wote hapa tunataka kufika mbali sana. Lakini shida sio kufika mbali. Shida sio spidi utakayoanza nayo. Shida kule kwenye tenki lako kuna mafuta kiasi gani? Kuna nishati ya kutosha ya kukufikisha pale unapotaka. Na mara nyingi sisi tumekuwa tukiomba mambo mengi ambayo yako nje ya uwezo wetu, hatuwezi kuya control. Na Mungu atakaporuhusu tuyapate, basi vichwa vyetu vinapangaratika, mambo yanapangaranyika pangaranyika pangaranyika hovyo hovyo. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Wasaa huu natamani niombe na watu ambao wanasema, Bwana, usiruhusu safari kama tenki langu halitoshi. Shemasi, tufungie mlango pale. Tusimame juu. Hallelujah. Ninasikia uwepo wa Mungu. Nasikia uwepo wa Mungu. Ninasikia Mungu alikuwa akisema na mtu hapa. Ninasikia Mungu alikuwa akisema na mtu hapa. Mungu alikuwa akitabiri mambo kwa maisha ya mtu hapa. Mambo ya msingi sana. Mungu, usiniruhusu nianzishe safari yangu kabla ya kuhakikisha nishati iliyomo. Je, inatosha kunifikisha kule unakotaka niende? Ikiwa liko jema umelikusudia juu ya jambo hili, Bwana, nitakuwa mwaminifu, nitulie chini hapa, nijifunze yaliyo mapenzi yako, nijue siri za uungu wako na nguvu zako. Kama shida hizi Bwana zimekusudia mambo makubwa kudhihirisha utukufu wa nguvu zako kwenye maisha yangu, Baba, unipe nidhamu ya kutulia, nitulie magotini pako. Kama machungu haya na maumivu haya yatakuja kuponya familia yangu, yatakuja kuponya kizazi changu, yatakuja kurejesha watoto wangu, Baba, mapenzi yako timizwe. Nataka niombe hapa mbele na watu wanaosema kwamba Baba, tenki langu la mafuta, mafuta yangu hayatoshi, mawazo yako yako juu sana, kiwango changu cha uelewa hakitoshi kuweza kung'amua mambo unayoyafanya. Mungu, sijajua umekusudia nini juu ya maisha yangu. Baba, unipe utulivu. Ni jambo la msingi sana. Tamani niombe na watu hao, kama huko pita mbele hapa moja kwa moja. Na kwa hivyo Mungu ataponya maisha yako. Mungu atakuponya wewe uliye mdhaifu, wewe uliye na shida ya yoyote. Mungu atakuweka sawa kwa wakati huu. Ni mambo ya msingi sana haya. Maombi haombi mtu yoyote, sio maombi ya mtu yoyote anayeweza kuomba.
Wala sio ujumbe ambao mtu yoyote anaweza kuelewa. Ni sahihi kabisa. Lakini ni kwa watu, hata kama angekuwa ni mtu mmoja anayesema Baba, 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 nimeona umuhimu wa kutembea pamoja na wewe. Usipokwenda pamoja nami, usiruhusu safari yangu ikaanza. Usiruhusu kunipa nguvu ambayo siwezi kuistahimili, siwezi kuitumia vizuri kwa upendo, kama haiwezi kutenda kazi kwa ajili ya kuleta faida juu ya watoto wako. Baba, usinipatie madaraka, usinipatie mafanikio yatakayoweza kuniangamiza. Baba, niko tayari, unifinyange, unitengeneze. Moyo wangu huu Bwana naweka mbele zako, unitengeneze, unifinyange vile utakavyo, vile utakavyo, vile utakavyo, ufanye vile utakavyo, vile utakavyo, unifinyange vile utakavyo, unipe nguvu ya kuweza kusonga pale nitakapokutana na mambo magumu ya kunikatisha tamaa. Mwenye uwezo wa kunisaidia na kunitia nguvu ni wewe peke yako, unayeweza kunifanya nikasonga mbele, nikainuka tena, nikafanya makubwa na ya kushangaza katika ulimwengu huu. It is possible. Na Mungu amekuita, amekuita. Iko nguvu anataka kuandae kwa nguvu inayoweza kutosheleza wito aliyokuitia. Wewe sio mtu wa kawaida, sio mtu wa kawaida. Narudia tena, wewe sio mtu wa kawaida, sio mtu wa kawaida. Hii ni ibada kamili, hii ni ibada kamili. Natamani kila mmoja aweze kumimina moyo wake mbele za Bwana, kwa sababu sio sauti ya pepo uliyoisikia, ni sauti ya Mungu anayekuita kwamba njoo mwanangu, tusemezane, tuzungumze. Mimina moyo wako mbele za Bwana, mwambie kwa maneno yako kwamba Baba, Baba nijalie utulivu. Baba, ninapopita katikati ya dhoruba, unijalie utulivu, unijalie utulivu. Shetani asije kupata nafasi. Shetani asije kupata nafasi, asije kupata nafasi. Sijajua wewe ulioko huko, lakini mimi ninaungana na hawa walioko mbele. Ni kiu yetu moja, ni kiu yetu moja, nami napiga magoti mbele za Bwana. Ni jambo ambalo kila mmoja analihitaji mbele za Bwana kwamba Baba, nijaze, nitengeneze vile utakavyo. Hatujafika bado, hakuna aliyefika, hakuna aliyefika mbele za Mungu. Wote tutapiga magoti mbele zake. Hakuna nafasi kwake, hakuna status, hakuna mhubiri, hakuna mshirika mbele zake. Wote tuna nafasi moja ya kulia na kugaragara mbele za Bwana. Baba, niko mbele zako Baba, moyo wangu nitekeleze. Baba, utakase moyo wangu. Unakutana na vidonda vingi, unakutana na michubuko mingi, unakutana na vikwazo vingi, unakutana na vurugu nyingi. Baba, nitawezaje kusimama bila kuvurugika? Nitawezaje kusimama bila kuchanganyikiwa? Ni kwa uweza wako peke yako. Oniongeze nguvu zako za Roho Mtakatifu, unijaze tena Baba, univike tena, univike tena, unifanye upya tena, unifanye upya tena, ya kwamba utarejesha nguvu za ujana wetu. Tutatumika vizuri zaidi, tutatumika kwa mafuta zaidi kuliko ilivyowahi kutokea huko nyuma. In the name of Jesus. Ayarabasata ikakakasakaraba. Jesus, Jesus, Yesu mwana wa Mungu, tunahitaji rehema zako Baba, tunahitaji mkono wako Baba, utembee pamoja nasi, utushike kwa mkono wako kanisa lako hili Baba, tukufanyie ibada itakayokupendeza, ibada takatifu, ibada iliyojaa manukato, hata tutakapoinua vinywa vyetu Bwana, ikawe tunalitukuza jina lako, sio kuzitukuza kazi za mwovu shetani, tukatukuze kazi zako zinazoonekana juu ya maisha yetu. Adui amepanga kutuangamiza. Ni kweli adui amepanga kutuangamiza, lakini hataweza kufanikiwa. Anasema kama Bwana akiwa upande wetu, ni nani mwingine atakayekuwa juu yetu? In the name of Jesus, in the name of Jesus. Nguvu ya Mungu inapita sahihi. Uwepo wa Roho Mtakatifu unapita sahihi kugusa kila mmoja, kugusa kila mmoja, kugusa kila moyo wa kila mmoja aliyesema, Baba, Baba, niko hapa mbele zako. Jumapili hii usinipite bure. Niko mbele zako, niko mbele zako, niko kwako Baba, niko kwako Baba, nisitoke kama nilivyoingia. Niko kwako, niko mbele zako. In the name of Jesus.
Irarabosaka, idebosaya, itamaitafo. Oh Jesus. Hey. Irarabosata. Jesus, tunahitaji nguvu yako. Yesu, tunahitaji nguvu yako. Kwa kumaanisha kabisa watoto hawa, wanao hawa wamekuja mbele Baba, hawajaja kujifurahisha, hawajaja si kwa sababu hawafai, wamekuja kwa sababu wametambua wito wako Baba ni mkubwa mno kuliko kiwango tulicho nacho. Baba, unapotaka kututumia ni pakubwa mno kuliko maarifa tuliyonayo. Unaweza kutujalia hekima tena, unaweza kutupandisha panapo viwango na pasi tena. In the name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninasimama kinyume na kila kazi za mwovu shetani sasa zisipate nafasi juu yao, kila mapepo yasipate nafasi ya utendaji wa maisha yao, katika jina la Yesu wa Nazareti. Una uwezo wa kutufanya upya tena, kusudi lako likatimia, kusudi lako likatimia. Baba, utupe utulivu, utupe utulivu wa kutulia mbele zako, tukatulie uweponi mwako, tukatulie magotini pako, tukatulie kifuani pako Baba. Oh Jesus, inarabosata. Jesus. Fanya vile utakavyo, ufinyange vile sawa avyo. Baba, Roho wa Bwana anasema na watu hapa. Roho wa Bwana anagusa watu hapa. Roho wa Bwana anagusa watu hapa. Hili ni neno la kinabii kwa mtu mmoja. Hili ni neno la unabii kwa mtu mmoja. Limekuja kutangaza kuinuka kwako. Limekuja kutangaza ushindi kwako. Limekuja kutangaza ushindi kwako. In the name of Jesus. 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 Woo! Thank you, Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu mwaminifu. Mwema Bwana, asante Yesu. Asante kwa kutuhudumia asubuhi ya leo. Asante kwa mchana huu wa baraka Baba. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Fadhili zako zinadumu milele, wewe ni mwema. Baba, watoto hawa wanatoka na nguvu mpya. Wanatoka na nguvu mpya. In the name of Jesus. Woo! Umewaficha wenye hekima na maarifa dunia hii. Umewafunulia watoto wako. Umewafunulia watoto wako siri hizi. Umetufunulia watoto wako siri hizi. Kwa nafasi hii Baba tunasema asante. Oh, thank you Jesus. Neema ya Bwana iko pamoja nawe. Mkono wa Mungu uko pamoja nawe. Inuka urudi kwa ushindi, kwa sababu Bwana yuko pamoja nawe. Yeye yuko pamoja nawe. Ni nani mwingine anayeweza kuinuka juu yako kama yeye akiupande wetu? Yeye yuko pamoja nawe kukusaidia na kukushindia katika kila jambo litakalosimama mbele yako. In the name of Jesus. Yeye ni Mungu mwaminifu, ni Mungu wa kweli, anakwenda kufanya makubwa katika maisha yako. Uliyepita hapa kwa nia ya dhati kabisa na kumaanisha ndani, nilikuwa nauona utukufu wa Mungu unashuka mahali hapa. Nilikuwa nauona utukufu wa Mungu unashuka, unashuka mahali hapa. In the name of Jesus. Huyo ni Bwana tunayemtumikia. Huyo ni Bwana tunayemtumikia. Huyo ni Bwana tunayemtumikia. Huyo ni Bwana tunayemtumikia. In Jesus name. Na kama kuna mgonjwa amesalia, naomba niombe naye hapa. Niombe naye hapa kama kuna mgonjwa ambaye anaumwa sasa hivi. Nguvu ya Mungu ni kubwa sana. Ina uwezo wa kukuponya hata kwa kusikia tu. Yule mtumwa alisema, sema neno tu Bwana, mtumishi wako nitapona. Sema neno tu. Kuna watu huwa wanafungua mioyo yao na kufungua kabisa kabisa kwamba Bwana, kwa vyovyote vile Bwana, ponya maisha yangu. Mgonjwa, natamani niombe na wewe hapa. Pita mbele hapa. Hallelujah. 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 Mungu ni mwaminifu. Hallelujah. Nataka nikwambie kwamba hapa ni zaidi ya hospitali. Sijui kama unajua hilo. Hii ni zaidi ya hospitali. Kwa nia ya dhati ukamwamini, Kwa nia ya dhati ukimwamini Mungu. Ni mangapi ambayo tumeyashuhudia Bwana akifanya? Ni mangapi ambayo Bwana anafanya? Nimeona Bwana akiponya mambo mengi sana ya ajabu sana. Ya ajabu sana, siwezi kusema moja baada ya jingine, lakini Bwana ni mwaminifu na uwezo wa kuponya sana. In Jesus name. In Jesus name. Bwana ana uwezo wa kuponya. Hebu kwa kumheshimu Mungu naomba tusimame. Wengine wote naomba tusimame. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu ukiomba nami juu ya watu hao in the name of Jesus. Mama mtumishi, karibu pia uweze kuomba na watu hawa. Hallelujah. Hallelujah. Nguvu ya Mungu ya uponyaji iko hapa, inakwenda kuponya in the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa imani thabiti ya dhati, kinachoponya sio mtumishi, kinachoponya sio mtu, kinachoponya ni imani yako inapokuwa imechanganyikana na neno la Mungu kwamba ninaamini nitakapofika mbele pale tu ugonjwa utaniachia. In the name of Jesus, ikawa hivyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. E Bwana, uzima, neno lako Bwana ukathibitishe kwa kuleta uponyaji. Achilia uponyaji sasa in the name of Jesus. Achilia uponyaji sasa in the name of Jesus. Achilia uponyaji sasa in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kila nguvu za adui katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Peace in the name of Jesus. Peace in the name of Jesus. Peace in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. In the name of Jesus. Bwana wa umaji, Bwana wa nguvu, nguvu katika jina la Yesu Nazareth. Uzima sahihi. Natangaza uzima sahihi in the name of Jesus. You are healed. Umepona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Umepona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mpe Bwana makofi mengi ya ushindi na shangwe in the name of Jesus. In the name of Jesus. Bwana amekuponya. Rudi kukaa kwa imani kabisa. Bwana amekuponya in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hebu mpe Bwana makofi mengi tena ya ushindi sana. Nataka mtu mmoja anayejua nguvu za Mungu zinazotenda kazi kwa namna isiyokuwa ya kibinadamu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Yeye Bwana ni yeye yule jana na leo na hata milele. Aliponya jana, anaendelea kuponya. Aliuisha jana, anaendelea kuuisha. Hata leo hii anauisha. Hata leo hii anagusa. Mguso wake mmoja tu una uwezo wa kusababisha mambo ya tofauti kwenye maisha yako. Mguso wako mmoja tu una uwezo wa kubadilisha mwezi wa 12 huu. Mguso wako mmoja tu una uwezo wa kubadilisha majira, ukageuza majira. Jesus. Mtu mmoja aseme amen yenye nguvu, aseme amen. Aliyeguswa na Bwana aseme amen. Aliyeponywa na Bwana aseme amen. In the name of Jesus. Hallelujah. Mungu akubariki sana kwa ibada hii nzuri. Tunamshukuru Mungu kwa wakati huu, na wakati wote hatujui kwamba huenda tusipate nafasi nyingine tena ya kuzungumza kama hivi, lakini nimefurahi sana kukuona. Nimefurahia sana uvumilivu wako na usikivu wako wa dhati kabisa kumsikia Mungu. Ikiwa ulitoa nafasi yako kusikiliza vizuri kwa dhati kutoka ndani, maneno haya unaweza ukayaona ya kawaida, lakini ukiyachukua kama yalivyo kwa imani, yana uwezo wa kubadilisha maisha yako kabisa kabisa. Anayeamini aseme amen.
Tuongeze vigelegele kwa Bwana Yesu. Waliojaliwa na vigelegele. Uliyejaliwa kigelegele tu piga kwa Bwana. Haleluya. Ni raha sana tukiwa nyumbani mwa Bwana.